Leo ninahitaji kuzungumzia QT. Nafikiri kama ni mara yako ya kwanza unasikia hili neno, nahitaji nikufafanulie nini maana ya QT. Na QT wanasoma watu gani? Na sifa za kusoma QT. Na lengo la QT ni kitu gani? Especially ni kwa wanafunzi ambao hawajafanikiwa kupata ile namba ya kidato cha pili. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Is me Teacher D. Nahitaji nikueleze kinagaubaga nini maana ya QT, mtu gani anayeweza kusoma QT, sifa za QT na mambo mengine kama haya. Ukiingia katika ukurasa wa Baraza la Mitihani la Taifa au hata ukisearch tu Google tu kaandika tu neno QT, Q F T, QT namna hii, nafikiri utaona kwamba itafunguka na itafungua moja kwa moja kwenye inaitwa qualifying test. Hii qualifying test inalenga kitu gani? Hii inalenga mwanafunzi ambaye unajua, ili uweze kufanya mtihani wa kidato cha nne, unahitajika uwe na namba ya mtihani wa kidato cha pili. Yaani uwe na namba ile ambayo uliitumia kidato cha pili. Sasa ili uweze kupata hii namba na mtu ukufaulu kwenda form 1 kwa mwanafunzi, kwa mfano matokeo yametoka juzi kwa wanafunzi hawajaweza kwenda form 1. Sasa wazazi wanafikiri labda wapeleke private, wapeleke wapi. Miongoni mwa vitu ambavyo nimekuwa nikishauri, unaweza pia ukampeleka mtoto wako akasoma QT. Lengo la QT ni kwamba anapata ile sifa ya, yani anapata ile namba ya kidato cha pili tuseme, au ile QT inampatia namba kama vile mwanafunzi aliyefanya mtihani wa kidato cha pili. Kwa hiyo akishamaliza kupata ile namba sasa ndio anapata sifa ya kwenda kuomba kusoma masomo ya kidato cha nne. Kwa hiyo akishapata ile namba ya QT, kwanza nielezee QT maana yake ni masomo ambayo ni ya kidato cha kwanza na kidato cha pili ambayo yanasomwa ndani ya mwaka mmoja. Sawa? Anakuambia qualifying test exam, hapa anakuambia the qualifying test comprise questions. Yaani masomo haya yanatoka katika civics, yanatoka katika cross cutting issues, yanatoka katika English language, yanatoka katika Kiswahili. Kiswahili, history, geography, biology, chemistry na mathematics pamoja na physics. Yaani kama masomo yale yale ambayo wanasoma wanafunzi wa kawaida, isipokuwa haya sasa mwanafunzi anakuambia qualifying test draw as much as possible from form 1 and form 2 national syllabus but focus more on testing knowledge. Lengo hii na notes zake hizi au masomo yake QT yanatoka form 1 na form 2 sana sana, lakini kikubwa sana wanacholenga ni wana focus more katika kutest knowledge and skills equivalent to national form 2 exam. Yani inakuwa kama vile inaendana na mtihani fulani wa form 2. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanafunzi atakachokuja kufanya atafanya kama mtihani wa form 2, japo mwanafunzi atasoma form 1 na form 2 ndani ya mwaka mmoja. Sio kama naeleweka. Yaani QT mwanafunzi anasoma form 1, masomo ya form 1 na form 2 ndani ya mwaka mmoja. Masomo ambayo nimeyaorodhesha ni haya hapo juu. Akishapata ile akipass, maana yake ni kama amepata ile namba ya form, yani amepata ile namba ya form 2 kama mwanafunzi mwingine ambaye alifaulu kama kawaida. Kwa hiyo akishapata hapo ana uwezo sasa wa kwenda kusoma form 3 na form 4 kama private, alafu au hata kwa kawaida katika shule za private akaweza kufanya mtihani wa kidato cha nne. Mwanafunzi wa darasa la saba hawezi kwenda kufanya mtihani wa kidato cha nne kwa sababu hana namba ya mtihani wa kidato cha pili. Ili aweze kupata namba ya mtihani wa kidato cha pili ndio anabidi afanye QT. Akishafanya QT, akipata ile namba baada ya kufaulu ndio anakuwa na access ya kuendelea kusoma au kuomba kufanya mtihani wa kidato cha nne. Sasa ukiangalia hapa imeelezea civics ina base katika topic gani, Kiswahili inafundisha katika topic gani, English ina base katika topic zipi, Kiswahili pia ina base katika maswali yapi. Section B ni mtihani unakuwa huo mmoja ambao unakuwa na geography, history, physics, mathematics na biology na chemistry, na kila somo limeonyesha ni topic gani ambazo zinatolewa hapo. Nafikiri sasa kama mzazi, mimi nikawa nawaza kitu kimoja. Yaani ukiwa kama mzazi unahitaji mtoto wako amalize form 4 haraka. Anasoma zake QT anapata namba, anasoma tena miaka miwili. Kwa hiyo wenzake kipindi wako form 2, yeye yuko anasoma masomo ya form 3. Kwa hiyo wenzao wanaingia form 3, yeye anamaliza form 4. It's just ni moja, ni njia inasaidia. Kwa hiyo QT iko kwa mtazamo huo kwamba mwanafunzi ambaye amefeli darasa la saba anajiunga katika vituo vya private, anasoma masomo ya form 1 na form 2. Baada hapa atafanya mtihani wa taifa wa QT, atafaulu. Akifaulu anapewa namba hiyo ya qualifying test.
Na baada ya hapo anakuwa, yani hii ni tiketi ya kumfanya mtoto huyu aweze kuomba kufanya masomo ya kidato cha nne. Kwa hiyo wazazi wote ambao watoto wenu wamefeli au hawakufanikiwa kufanya vizuri katika mtihani wa darasa la saba, wala usimkatie tamaa, bado ana nafasi kubwa tena ya kusoma haraka sana kuliko hata hao ambao tayari wamekuwa selected. Kwa hiyo cha msingi usimkatie tamaa mtoto wako. Kuna QT ambayo iko katika mazingira hayo. Nafikiri utakuwa umepata taswira ya maana ya QT na ni namna gani inafanya kazi. Thanks for watching, see you next time. Katika channel yetu tunapeana update mbalimbali za masuala ya elimu. Kama utakuwa interested in update kama hizi, basi nikuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Is me Teacher D. Bye bye.